Masha Allah, Masha Allah. Tumeona matunda ya simba huzaa simba. Mjukuu wa Abdul Basit kaleta mambo yale, kasoma kama alivyosoma babu yake miaka 80 iliyopita huko. Masha Allah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikhana Muhammad Abdul Hafidh Adronki hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah. Falyatafaddal, nurahibu fi Zanzibar ya Sheikh Muhammad, ahlan wa sahlan. Shukran. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuona mabingwa hawa na wakufunzi wa vijana wetu wamemaliza kusoma Qur'ani tajwid, sasa hivi kutokana na muda umekuwa mwingi sana, tunamkaribisha Sheikh wetu Uthman bin Maalim, imamu wa Masjid Nur Muhammad, atoe kalima ndogo tu kiasi dakika 3 tu insha Allah. Sheikh Uthman, ahlan wa sahlan, marhaban bik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Ali Hassan Hussein Ali Hassan Mwinyi, mwaka jana ulihudhuria katika hafla hii, nilisikiliza khutba uliotoa. Kwa bahati sisi hatukuhudhuria, tulikuwa Pemba wakati huo na harakati za dawa, lakini miongoni mwa maneno niliyoyasikia katika hotuba yako uliambia kamati, mwakani naomba pia mnialike, hata kama sio mgeni rasmi, na lau kama hamtonialika basi nitakuja. Nilikuwa nauliza kwa nini ulisema vile mheshimiwa, lakini leo hapa nimepata jibu. Nadhani sote hapa mwakani kama hatujaalikwa tutakuja hivyo hivyo. Niliwahi kuhudhuria hafla moja kule Dar es Salaam ya mazazi ya Mtume. Nilipangiwa kuzungumza machache, lakini kabla sijazungumza alisimamishwa mmoja katika vijana wetu wa Tanzania akasoma Qur'an, alafu baadaye akasoma msomaji kutoka Masri. Basi niliwahi kusema maneno haya kwamba wanasema wenye kusema Al-Qur'an unzila fi Makkah, Qur'an imeshushwa Makka, wa kutiba fi Turkia, ikaandikwa Turki, wa quria fi Masr, na ikasomwa Misri. Yule msomaji wa Masri alokuwepo akaniambia wasurika fi Tanzania, akimaanisha kwamba na ikakopiwa kama hivyo kutoka Masri hapa Tanzania.
Aswalie Mtume.
Sheikh Rajai ametutafutia balaa hapa kutoka kwa Masri. Nadhani Mheshimiwa Rais umesikia. Na saa yangu fupi ni aya hii, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Hii Qur'ani Allah kaiita roho, na sote tunajua kwamba bila ya roho hakuna uhai. Ukitaka uhai shikamana na Qur'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir.
Naam, hapa leo tumekutana na mabingwa wa kila fani. Sheikh Uthman tumempa dakika 3, basi kachukua dakika 2. Mashaallah, mashaallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tunaingia moja kwa moja kupata matokeo ya vijana wetu wa musabaka huu wa 8 mwaka 1444 sawa na mwaka 2023 miladia. Moja kwa moja nimkaribishe Jaji Mkuu Kiongozi ili kwa ajili ya kutoa matokeo mubashara.
Lakini naam, lakini kabla hajatoa shekhe, kutakuwa na zawadi ambazo zimeandaliwa kwa vijana wetu ili kuwapa motisha. Pindipo sasa, tafadhali. Naam, taala. Pindipo akitajwa kijana wetu katika viongozi,
Mheshimiwa Rais anakuja hapa kutoa zawadi.
naam, kwa heshima na taadhima, basi mheshimiwa, naomba usogee hapa pamoja na mwenyekiti wetu, tafadhali Sheikh Othman Maalim, karibu na wewe, na mratib wa Majlis al-Qur'ani akaribie hapa. Mzee wetu Sheikh Saleh Kaabi tunamwacha, Allah pumzika Sheikh, au kama basi inshallah, mashaallah, takbir. Naam, asante sana Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa ruhusa yako naomba kutoa matokeo ya mashindano yetu haya kwa niaba ya majaji kama ifuatavyo. Katika mashindano yetu haya washiriki walikuwa ni 7 na mshindi wa kwanza mshindi wetu wa mwisho kabisa alikuwa ni Luqman Isa Mustafa ambaye amepata alama 78.
Takbir,
Allahu Akbar. Takbir.
Mshindi wetu wa sita ni Masud Rashid Kombo ambaye amepata alama 78.5.
takbir,
Allahu Akbar.
Katika mashindano haya mshindi wa tano hakupatikana kwa sababu washindi wanne wametokea wawili, hivyo nitawataja kama ifuatavyo. Mshindi wa nne wa kwanza alikuwa ni Muhiddin Makame Hamad ambaye amepata alama 82.75.
takbir,
Allahu Akbar.
Na mshindi wa nne namba 2 ni Suleiman Muhammad Masud ambaye vile vile amepata alama 82.75.
takbir,
Allahu Akbar.
Mshindi wetu wa tatu kwa mwaka huu ni Mbaraka Muhammad Haji ambaye amepata alama 83.
takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah, mashaallah.
Mshindi wetu wa pili ni mshiriki Abdallah Saleh Juma ambaye amepata alama 85.
Takbir,
Allahu Akbar.
takbir,
Allahu Akbar.
Na mshindi wetu wa kwanza kabisa katika mashindano haya mwaka 1444 kwa mwaka wa Kiislamu, 2023 kwa mwaka wa Kizungu ni Hamad Juma Salim ambaye amepata alama 86.
takbir, takbir. La ilaha illallah. Basi, asante, asante.
Hayo
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hapo hapo Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo kidogo kwa ajili ya kuwapa zawadi wadhamini wetu ambao wanatushika mkono kwa njia moja au nyingine. Nao nitakuwa nawaita moja moja, wanakuja kuwakilishwa na wenyewe. Wa kwanza kabisa ni Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ. Naam, Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ, mwakilishi, na CRDB Bank wajiandae waje wachukue zawadi na cheti kwa heshima na taadhima kwa ajili yao. Sasa hivi naam, asante. CRDB Bank nao waje wachukue zawadi na cheti. Asante, jazakumullahu khair. Na mwingine Bopara Enterprise, mwakilishi wake aje kuchukua zawadi na cheti. Na qari wetu Raja Ayub anachukua kwa niaba ya Bopara Enterprise. Asante. Mwenyekiti wa na mwenyekiti wa Masjid Nur Muhammad, kwa niaba mzee wetu Thabit, kwa niaba basi mwenyekiti na yupo mwenyekiti mzee wetu mzee Thabit anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Asante, jazakallahu khair. Na Madina Bahar wajiandae. Madina, hoteli ya Madina Bahar kwa niaba na wao waje wachukue zawadi na cheti kwa heshima na taadhima, kwa jinsi mnavyotushika mkono na kuendeleza gurudumu hili. Asante, tafadhali. Shukrani. Naam, asante. Jazakumullahu khairan sana. Sasa hivi tunatoa cheti cha heshima na taadhima kwa watu waliotumikia dini, hasa Qur'ani tajwid kwa ujumla. Tuna msomaji mkongwe ambaye amefanya kazi hii siku nyingi kwa ajili ya Allah, ni Saidi Suleiman. Takbir! Sheikh Saidi Suleiman bila shaka hayupo. Naam, yupo, mashaallah. Takbir! Sheikh Said Suleiman, mtangazaji mkongwe na msomaji mkongwe, dai mkongwe, yeye kazi zote amezifanya. Jazakallahu khair. Asante, jazakumullahu khair. Naam.
Zawadi ya mheshimiwa sasa.
Naam, sasa hivi kwa ruhusa yako mgeni rasmi, tunataka tukutunuku zawadi ya heshima na taadhima kutokana na mchango wako wa kuipigania dini na kuipigania Qur'an. Zawadi na heshima maalum inayoitwa Khidmatul Qur'an, cheti na zawadi maalum. Naomba uipokee kwa heshima na taadhima, mheshimiwa. Takbir! Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa mchango wako na kututhamini. Basi kwa zawadi ndogo hiyo itakuwa kumbukumbu katika maisha yako kwamba nami nimefanya kitu katika.
Sasa hivi basi nimkaribishe Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Fadhilatu Sheikh Saleh Kaabi azungumze kidogo, akukaribishe mheshimiwa, ili na wewe utoe kalima yako. Asante Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa mwenyekiti la Majlisi Hikma, Majlisi ya Qur'an, viongozi na mahufadhi wa Qur'an, Sheikh Uthman Maalim, maimamu mkuu wa msikiti huu, viongozi wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema kwamba Qur'ani ndiyo kiongozi na ndiyo jahazi itakayotuvusha kutoka kwenye bahari ya moto tukaingia kwenye uwanja wa pepo. Hivyo basi tuitunze, na miongoni mwa utunzaji ndio huu tuliouona, kuisoma, ukahifadhi, ukajua maana yake, ukatekeleza amri yake, ukaacha makatazo yake, na ukaisomesha watoto wa nchi, wananchi, ili ipate kudumu, kwa sababu ikidumu Qur'ani umedumu Uislamu. Kwa maana hiyo namkaribisha mgeni rasmi kuja kuzungumza na sisi, lakini nakuombeni moja tu, tusikilize vizuri, tutie ndani masikio yetu na tuifanye kazi hutuba ambayo kwa tutaisikia hivi punde. Mheshimiwa, tafadhali mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Asante sana mheshimiwa. Sasa hivi moja kwa moja ni dua. Nimpe maiki Sheikh wetu Mufti Mkuu Sheikh Saleh Kaabi kwa ajili ya Fatiha na dua. Sheikh, hebu lete mic.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbi, anta al-awwal wa laysa qablaka shay, wa anta al-akhir wa laysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir wa laysa dunaka shay, wa laysa fawqaka shay, wa anta al-batin wa laysa dunaka shay. Allahumma ahyina bil-Qur'an wa zayyina bil-Qur'an wa 'allimna bil-Qur'an warzuqna bil-Qur'an waj'al al-Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alayna. Allahumma ya rabbis samawati wal ard, farji 'abdaka Hussein Hassan Ali, farji 'abdaka Hussein Ali Hassan Mwinyi an yakuna nabata al-khairi fi hadha al-watan, wa yanfa'ana fi hadha al-majalis, wa yakuna min al-muttaqin al-akhyar. Allahumma adkhilna ma'ahum fi jannatika an-na'im bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waj'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima kathira. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, sambamba na kumshukuru Mheshimiwa Mufti Mkuu kwa kusoma hiyo na kumalizia. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima na taadhima, kabla ya kusoma adhana na kusali, tulikuwa tuna ombi moja, tupate picha ya kumbukumbu kwa wahusika, na tutapata picha tatu. Picha ya mwanzo tutapata viongozi wakuu pamoja na washiriki. Picha ya pili tutapata viongozi wakuu pamoja na majaji, na picha ya tatu tutapata viongozi wakuu pamoja na Majlisul Qur'an. Baada ya hapo, tutaomba waumini sasa tukae sawa kwa ajili ya adhana. Tukimaliza kuadhini tu hapo hapo, Mheshimiwa kwa tutakimu na kusali sala ya asri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naomba wahusika tueleze viongozi wakuu kwa ajili ya kupata picha. Asante sana. Tunaomba washiriki tukaeni, washiriki. Mheshimiwa Mufti,